Inayokufanya usiende uwanjani siku ya Jumamosi. Kila mwana Simba mwenye mapenzi ya dhati na Simba, mwenye uchungu na Simba, Jumamosi anatakiwa kwenda uwanjani, kwa sababu Jumamosi ni siku ya kwenda kuandika hatima yetu, ni siku ya kwenda kuonesha nguvu yetu, ni siku ya kwenda kuonesha ukubwa wetu. Simba Sports Club tukifanikiwa kuingia robo fainali hii, tunakuwa miongoni mwa timu tano Afrika pekee ambazo zimewahi kuingia robo fainali mara nne mtawalia. Kwa nini unakaa nyumbani na badala ya kwenda kuisaidia timu yako kuingia katika orodha hii, kuingia katika orodha hii ya wakubwa? Mwana Simba, jukumu lako ni kwenda uwanjani siku hiyo. Hii ni vita ya kisasi, na vita ya kisasi inapiganwa na kila mtu. Kila mtu anunue silaha yake, tukutane Benjamin Mkapa. Wana Simba, asanteni sana wana Simba,
Wana Simba
asanteni. Kumbe mashine ipo. Sasa ndugu zangu wa Temeke Stereo, tumekuwa na utamaduni kila kwenye mechi kubwa ama tukio kubwa la Simba tunakuja kuwauzia tiketi hapa hapa. Tunafahamu mna kazi nyingi, mna pirika pirika nyingi sokoni, mnakosa muda wa kwenda vituoni kununua tiketi, na kwa mantiki hiyo tunaamua kuwaletea tiketi hapa hapa ili wanetu wa Stereo mnunue tiketi, tukutane Benjamin Mkapa. Sisi tunaamini ya kwamba bila nguvu ya wanatemeke Stereo, bila nguvu ya wana Stereo, nyama hatoboi kwenda robo finali. Ndio maana tumekuja hapa. Msituangushe wanetu, tununue tiketi, tukutane Temeke Stereo Jumamosi. Kazi yetu ni moja tu, kumnyonyoa Jwaneng Galaxy, nyama kwenda robo finali. Nyama kwenda robo finali ni jambo la kawaida mno, kama kuuza matunda Temeke Stereo. Ndugu zanguni, msafara wetu ni mrefu. Ngoma inaondoka hapa inaitafuta Mtongani, Sabasaba, Sakem mpaka Chamazi. Kwa hiyo kwa wale ambao wananunua tiketi wafanye hivyo Jumamosi. Wana Simba wote tunaamkia Benjamin Mkapa, tunakwenda kumpelekea moto Jwaneng Galaxy. Nyama anaingia zake robo fainali kwa kishindo, robo fainali ya 4 ya ligi ya mabingwa Afrika, robo fainali ya 5 mfululizo ya michuano ya kapu. Sisi Simba Sports Club, haya ndiyo maisha yetu ya kawaida. Hii ni kawaida mno kwetu kuingia robo fainali. Haijawahi kuwa kazi ngumu, halijawahi kuwa jambo gumu, haijawahi kuwa inshu ngumu nyama kwenda robo fainali. Jumamosi tarehe 2 ya mwezi wa 3, nyama anaingia robo fainali.
We Simba tupeleke robo fainali.